Hii imeanza zoezi la kupitia mitaala ambayo inapitiwa katika mradi wa HEET, na siku ya leo tumepitia mitaala kutoka Ndaki na Shule Kuu. Lengo la kupitia mitaala hii kwenye mradi wa HEET ni kuhakikisha kwamba inaboreshwa ili kuendana na matakwa ya uchumi ili iweze kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania, na lengo jingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitaala ambayo inaweza kutoa wahitimu ambao wana zile stadi zinazotakiwa za kufanya kazi katika maeneo mbalimbali wanayoyasomea.
Tumeweza kupata nafasi ya kupendekeza kwamba kila mwanafunzi wa programu yoyote katika chuo kikuu cha Sokoine afundishwe, apate concept ya jinsi ya kuandaa mradi katika fani yake. Awe mtu wa food science, awe mtu wa human nutrition, awe mtu wa animal science, range, yani mifugo. Akiingia tu mwaka wa kwanza apate nafasi ya hata kutengeneza concept kwamba yeye anaweza akaanzisha mradi gani kwa rasilimali alionayo, kwa taaluma alionayo. Wawe wanatahiniwa kila mwaka, na mwisho wa siku wale ambao ni competent, wale ambao watafanya vizuri zaidi kwenye miradi yao waweze kuwa wanatunukiwa, yani serikali na chuo kwa ujumla naweza kutengeneza hata fungu maalum kwa ajili ya kuwatoa watu, wakati badala ya wakihitimu wanategemea kuajiriwa. Lakini ni vyema zaidi wawe na kitu cha kianzisha. Kwa mfano, mwalimu lazima atakuwa na kitu cha kuanzisha cha binafsi, kama kutengeneza ajira binafsi, wakati hata anasubiria kuja kuajiriwa, iwe ni kitu cha ziada kuajiriwa, lakini cha kwanza ajisimamie yeye mwenyewe. Hii inaanza na sisi, kwa sababu mitaala imebadilishwa sasa hivi. Hii hawa wanafunzi walioko vyuoni sasa hivi, ikianzishwa hicho kitu katika kila fani, na imani kabisa itaondokana na utegemezi wa kutegemea kuajiriwa, na ambapo hata wakati mwingine wanalaumu serikali kwamba serikali haiwajali vijana.
Tumekaa kikao cha kujadili na kupitia mitaala yote yanayopatikana katika degree program za chuo chetu hiki. Kama mwakilishi wa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kupitia na kufanya mabadiliko ya mitaala haya itatusaidia sisi kama wasomi na future generation ama vizazi vijavyo kwenye sekta ya ajira, kwa maana ya kwamba sasa hivi focus ya serikali ni kupata vijana ambao watakuwa na uwezo wa kujiajiri na pia kuajiriwa. Kwa hiyo mabadiliko ya mitaala haya itatusaidia sana kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kulisaidia taifa na kutokuwa mzigo ndani ya nchi yetu hii.